Naipostigi tu kila siku katika zile nani zangu, I swear. Ila ukiniuliza vizuri na kujibu tu, sina shida.
Na hapo hapo unaona Daimeda anachenga chenga.
Ndo hapo nakuuliza sasa.
Kwa nini?
Sijachenga.
Na Daimeda anamaanisha kuhusiana na ile interview ambayo pia imepostiwa kwa Mange Kimambi.
Nimemuuliza. Huko kwenye interview mimi sijagusa serious, nataka nije huko.
Sasa lakini sio unamaanisha eh?
Nyoka huko.
Mimi sijaenda, nimekuuliza.
Sasa ukipinda na mimi napinda.
Basi tuende direct.
Nyoka.
Nyoosha maelezo.
Umemwona yule dada amefanya kwa Mange, umemwona yule dada amefanya interview.
Hapa ni black and white. Nimeona mimi ndo wa kwanza, mimi na nani kabisa ile naita.
Tunajua wewe hapa ni Mbeya. Umefuatilia vizuri kinaga ubaga.
Yaani nukta by nukta.
Na tuambie yule dada amekujaje kujaje mpaka kaenda kufanya ile interview.
100%.
Lichi Baba P yeye amezungumza nini kuhusiana na kile ambacho amezungumza? Tuanzie hapa hapo. Yule dada unamfahamu mfahamu?
Actually dada simfahamu.
Unamfahamu. Na hujawahi kumuona?
Hapana, simfahamu, sijawahi kumuona.
Okay.
Yule ni dada tu kama madada wengine ambao wako kwenye kazi zao. Yule yuko kazini, yuko kwenye marketing, anaitangaza kazi yake. Na ndio maana akasema kwamba hawezi kudeal na mtu bila noti. Namuelewa, bado mdogo. Umenielewa? Kashasema kwamba yeye kazaliwa 90 na kwa tayari ni mdogo, namuelewa, yupo kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwa sababu ile ni biashara. Mwanamke unapoamua kujifanya wewe ni biashara, watu ambao ni ma legend tunaelewa. I'm a legend. Kuna vitu kama vile haviwezi kunitekenya, vitanishtua tu kwamba oh, okay, umeona eh? Yes. Lakini unaweza ukazuga vyovyote vile, ila tayari ni mume. Unajua mume, kwa vitu kama hivyo vinatokea, vinaumiza, vinakushtua, lakini pia vinakutoa sehemu fulani kukuweka sehemu fulani. Kikubwa kwenye future yake naweza kusema kakosea, kwa sababu zamani wa mama zetu, wa dada waliotuzidi walikuwa wanaogopa sana neno mume wa mtu. Kwa hiyo huwezi tu kukaa kwenye interview kuropoka kwamba nimetembea na mume wa fulani. Yaani unajiamini kiasi gani? Hicho kitu mimi sija kukiona. Nakiona tu kwa watoto wa 90, 2000. Ni vitu ambavyo wanatakiwa warudi na pesa wanazozipata watafute manyakanga waambie jinsi gani ya kuishi katika mitandao, katika social media, kwa sababu vitu vinaishi, vinakuwa, umeona. Lakini nini future yako ya baadaye? Siko tayari hapa, siko hapa kama mwalimu kuelekeza, lakini I feel sorry for her kwa sababu tayari amejijengea future ambayo mume wa mtu wa maana ambaye anaweza kumbadilishia future yake akiona kila kitu hawezi kuwa naye, kwa sababu unajua ndoa tena za kanisani ni vitu vingine. Wewe huwezi kwenda from nowhere tu unakaa ujui una affect vipi familia ya mtu, umeelewa? Au ujui unaharibu vipi familia ya mtu. Kwa hiyo kwa yeye binafsi kakosea, lakini tumsamee, bado hajakuwa, hajaelewa nini maana ya maisha, nini maana ya mume wa mtu, umeona. Lakini pia tusimlaumu, yuko sokoni atangaza bidhaa yake, mwache aende mjini kupitia WOLPER, it's fine, it's very okay. Kwa hiyo hicho kitu nimekiona, kama mama, kama mtu ambaye nina wazazi, kimenichukua kwa asilimia fulani, lakini hakijanichukua sana, na ndio maana nimeweza kuja kuifanya kazi ambayo ilikuwepo. Unajua hii kazi ilikuwepo before hata hivyo vitu havijatokea, na huwezi ukaamini, nilikuwa naongea tu kama yani it's like a joke, umeona, kutokana na vitu ninavyovipitia kabla hata ya ile interview. Kuna vitu ambavyo nyuma ninavipitia. Kwa hiyo nilikuwa naongea tu like caption kama utani, hey, watu wananitag bwana, naona kwa Mange vitu kama vile.
Kuna picha au hapa kwa Baba P au hapa kwa Baba P au?
Ah? Si ndo vitu vilivyopostiwa?
Yaani kuna vitu nyuma ulikuwa unapitia.
Yeah, of course, yeah. Kuna vitu nilikuwa navipitia mimi kwenye ndoa yangu.
Ndio maana sasa hapa nikawa nauliza kuhusiana na ile Pipi, nikasema Wolper
Pipi hujanifuatilia, wewe sio shabiki yangu bwana kumbe.
wewe ni shabiki yako, lakini
Yaani wewe kumbe wewe ni mbea tu kwenye WhatsApp, ila sio shabiki yangu. Pipi na postigi, serious, angalia kwenye post.
ninajua, unajua kwa nini Wolper nimekuuliza hivyo? Najua Pipi unaposti sawa, lakini najua lazima kuna kitu kinakuvuruga.
I swear vitu vinanivuruga, yes, lakini mimi sipost vitu vinavyonivuruga.
Aya, ndio hicho.
Sijai kupost kiukweli, sijapost kabisa vitu vinavyonivuruga, kwa sababu mimi vitu vinanivuruga toka mwezi wa 6. Umeona, mwaka jana siko sawa na mume wangu ndani, lakini sijawahi kuposti popote. Yeah. Na mimi waga sio muongo, yani mimi nimenyoosha maelezo. Waandishi pia mtakuwa mnanijua vizuri, yani kwa watu ambao waandishi ni mashabiki zangu watakuwa wananijua. Mimi toka mwaka jana mwezi wa 6 nafikiri siko vizuri kwenye ndoa yangu. Umeona? Yes. Kuanzia mume wangu yuko China, siko naye vizuri kiukweli. Mimi ukiangalia ni lini nimeshakaa mwezi bila kumposti mume wangu. Umeona? Lakini siwezi kuja eti kwenye media nikae, jamani tuna matatizo na mume wangu, sio nini. Kuna vitu ukishakuwa legend, ukishakuwa mama, ukishakuwa mke, inabidi uachane navyo. Kwa sababu hata kikitokea ukimuuliza mtu atakwambia hii ni black na wakati wewe unaiona nyekundu. So kwenye maisha ya sasa hivi kuna heart attack, mtu unaweza ukafa mara moja, umeona? Ukafa ghafla ukaacha watoto wako, ukiulizwa nini eti mtu kakustress. Hicho kitu kiukweli mimi nilishakikataaga. Lakini pia ukishalia sana machozi huwaga yanakauka. Kwa hiyo imefika ile stage kwamba hata litokee lipi naona kwamba hili ni dogo. Hiyo ni stage mbaya sana, hata kama sio kwangu, kwa sababu kwangu imeshatokea, kwa wengine, kwa mfano kwa mashabiki zangu ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa, umeona, wanapitia vitu ambavyo labda walihisi wakiolewa vitakuwa sawa na havijakuwa sawa. Mi nafikiri tu ni muda wa kusema kwamba Mungu nisaidie. Unaomba hekima, unaomba Mungu akupe ule moyo wa uvumilivu, lakini pia akufungue na kuendelea kufanya mambo yako ili usipoteze maisha na kuacha watoto wako. That's it.
Okay, sawa. Baada ya hiyo interview, yule dada kuzungumza, wewe kama mke wa Rich Mitindo ulizungumza naye Rich Mitindo na kauli yake ilikuwa ni nini?
Actually nimekwambia nina miezi kadhaa ambayo siko sawa na mwenzangu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimetokea katika hiyo miezi. Nakaribia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi ni miezi mingapi?
Muda tafuta mwaka sasa.
Yeah. Kwa hiyo hata kitokee nini, picha ukiona vitu vilivyopostiwa vyote sijawahi kumuuliza. Kwa hiyo hata hili pia sijamuuliza.
Kweli?
Yes.
Ina maana Wolper umeumizwa sana na kile ambacho amekizungumza yule dada kwenye ile interview.
Hicho ni kigeni. Miezi 6 uje kuumizwa na kitu cha jana jamani.
Sasa imekuwaje mpaka unawauliza mashabiki kwenye caption zako kwamba hivi ndoa za Kikristo tunawezaje kupata talaka?
Wewe unajua tukiwa tunafanya mambo ya press, kuna vitu unafanya kama attention tu. Kwa vile nilifanya tu kwa ajili ya press ya leo. Wewe uelewi au mgeni?
Okay. Lakini mko sawa kuachana na tofauti ambazo uko nazo na mume wako.
Hatuko sawa mimi na mume wangu.
Ndoa haiwezi kuvunjika kwa lolote lile.
Sasa hiyo inategemea. Lakini mimi siko sawa na yeye. Yaani siwezi kuwa eti nasema kwamba mimi niko sawa na wakati siko sawa. Huo ni uongo. Mimi uongo siwezi. Uongo yaani kwamba niko sawa na mume wangu, no, no, no. Hatuko sawa. Kwa hiyo hata watakapomuona popote huko kidimbwi, arudi sijui saa 12, arudi asubuhi, hiyo wamuone wao, wasiniambie, yani wadili na yeye. Mimi siko sawa na mume wangu.
Na mara nyingi namuona sana Zanzibar. Kule kwenye biashara.
Yaani mimi sijui sasa. Yaani mimi siko naye sawa. Tunalea watoto lakini mimi siko naye sawa. Na siku niko na mume wangu sawa, nitapost.
Sasa
Nitakuwa happy.
Mnaishi wote au anaishi kila mtu anaishi kivyake?
Sasa hiyo ni siri ya familia.
Wolper, kwa miezi 9 ukisema hauko sawa na mume wako kwa miezi 9, wakati kuna wasimamizi wa ndoa kwa sisi ambao umeolewa Kikatoliki au umeolewa of course kanisani,
Ni mrefu sana.
Vyovyote.
Sasa hiyo anayotese, okay.
kuna uongozi wa dini na kila kitu. Ndani ya miezi 9 yote uone kwamba unaathiri ndoa yako.
Kuasiri ndoa ni mtu kutaka. Nategemea mimi nimetaka iathirike kwa sababu labda sioni faida yake.
Huoni faida ya ndoa?
Nimepigaje hapo?
Hauoni faida ndoa?
Yaani una
Hiyo imepigwa prezo hiyo.
yaani nasemaje kwamba mtu unayetaka suluhu kwenye ndoa ina maana unaitaka ndoa, si ndio?
Ndoa.
Wewe hutaki ndoa.
Sijasema sitaki ndoa. Sasa sitaki ndoa vipi? Nimevaa shela.
Yaani sioni faida ya kwamba
Hata pete sasa hivi huvai Wolper.
sometimes hata cheni muona sijavaa, ni kawaida.
Sorry,
Pete ya ndoa sasa na
Pete ya
hiyo
cheni vitu
ndoa.
Ni kawaida.
tofauti.
kwa mtazamo wako wewe ambapo umekaa na Rich, unahisi kwamba Rich hakuwa, I mean, age yake ni ilikuwa bado kuingia kwenye ndoa?
No, age doesn't matter.
Sababu Rich ni mdogo sana, sio?
Shida nini?
Age haijalishi my dear. Kama mtu una adabu, una adabu tu. Kama mtu unamheshimu mumeo au unamheshimu mke wako, unamheshimu tu.
Lakini mama pia umeruhusu mwenyewe.
Kivipi?
Unakumbuka last time
Nililewa.
Uli?
Nililewa.
tuwefanya naye interview akadai
Nililewa ile siku. Ndio maana mimi leo sijaja na kibobo hapa. Wewe
Umekija kwenye gari.
Okay, labda cha mwisho, labda Wolper, kwa mtu ambaye anahitaji kuingia kwenye ndoa, unaweza kumwambia kitu gani anaweza akakiconsider at least ku maintain hata kwa miezi 9 kama ulivyovumilia?
pombe sio nzuri.
Sio masiara unajua.
Yaani wewe ni legend wewe
Na kuongezea hapo kwa Ricky hapo, kuna wale ambao labda wanakuwa na ndoa changa, mmeoana leo, kesho utakuta wanapostiana sana mtandaoni, mume wangu sijui nini, au wadogo zako pia unalipi la kuwashauri, kwa sababu tayari wewe upo katika
Ndoa wanasema wenyewe wataalam kuna stage 4. Stage ya kwanza furaha, stage ya pili kuzoeana, stage ya tatu makasiriko, stage ya 4 ni kifo.
sawa.
Yaani hii makasiriko unatamani mwenzio aondoke. Yaani mnatamani chochote tu muachane. Hii stage ya tatu. Hii hapa
Ambayo upo sasa hivi.
Hiyo ndo hatari.
ndio stage yangu hiyo. Alafu hii stage ya 4 ni kifo. Kwa hiyo hizo stage zipo 4 kwenye ndoa yoyote, aidha ni ya Kiislamu au Kikristo. Kwa hiyo sasa, kwa yule ambaye mwenye ndoa changa, mwache aenjoy ile nafasi yake. Lakini pia nakushauri wewe unayetaka kuolewa, olewa, weka heshima kwenye familia yako, lakini usiseme kwamba mimi naolewa nife na mume wangu au mimi naolewa nife na mke wangu. Kila ndoa ina mipango, yani unapangiwa na Mungu au mnapanga nyinyi wenyewe. Mume akikuheshimu mpaka mwisho mtaishi.
Mke
Mke akikuheshimu mpaka mwisho mtaishi. Inategemea sasa nani karibu hapo kati ya hao watu wawili.
wawili.
Yeah.
Wolper, kuna kauli moja ulishawahi kuitoa, wewe huwezi kuachana na mmeo na umethibitisha wewe ni legend.
So
Hata liwakute nini?
Yes, hata nini kitokee.
Hata ufumanie.
Nililewa.
Yes, leo tunashangaa tunapomsikia Wolper anasema
Nililewa.
Iko stage ya tatu.
Pombe.
yeye yuko stage ya tatu anatamani kuacha.
Pombe sio nzuri.
Lolote lilitokea.
Pombe my friend, pombe. Nimeacha pombe mimi.
Nakuelewa mama.
Pombe sio nzuri. You know, heshima ni kitu cha bure. Alafu sometimes sio kwamba tunashindwa kuja kuongea mitandaoni. Tunaweza, lakini pia hatukai kimya kwa sababu mashabiki zetu wanataka kujua. Kuna shabiki tu anakupigia. Wolper, mbona namuona mumeo hapa kidimbwi anatoka saa 12? Umenielewa? Kwa hiyo sasa ili yule shabiki asinipigie tena, niweke wazi kwamba mimi na yeye hatuko sawa. Kwa hiyo akitoka saa 12, umeona, akitoka saa 1 ni yeye sasa. Umenielewa? Kwa hiyo yule shabiki tena asinipe umbea.
Taarifa.
Na wale ambao wanatakiwa kwenda kulipwa ili wafanye interview waendelee kuchukua hela zao, wafanye interview wamalize matatizo yao. Mimi wasinihusishe. Umeona? Na pia sitaki kuhusishwa sana kwa sababu tayari mimi ni Wolper. Alafu unapomtaja mwenzangu tayari unaweka jina langu pale. Mimi kwa hiyo niombe tu nisihusishwe kwa sababu sipo huko. Sipo sawa naye. Kwa hiyo nisiwekwe kwenye nini? Kwenye lolote. Lakini pia either tutamaliza matatizo yetu au hatutomaliza, inabaki ni mimi na yeye, haiwahusu walimwengu. Na pia ikitakiwa kuwahusu nitawaambia, ila kwa sasa hivi hatuko sawa, siko naye sawa kwa sababu ananiaibisha.
Full stop.
Nimeeleweka?
Hapo umeeleweka.
Pole sana bwana.
Thank you.
Stage ya tatu hiyo ni hatari sana jamani.
Yeah.
lakini ataisha tu inshallah.